Hey, buda buda. Nini? Karo anakam. Under 18 msee anajileta. Hajileti, anakupeleka Kamiti. Aje, nielezee.
Too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Channel yenye discuss legal issues wase hupitia mtaani, na kama kuna legal issue nataka to discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss defilement. Defilement kwa Kiswahili inaitwa kunajisi. Kwa hii video nitaelezea defilement ni nini, ingredients prosecution lazima approve kotini na miaka utafungwa ukipatikana umedefile mtoto. Pia nitaelezea venye koti zinasema kuhusu miaka imewekwa kwa act. Defilement kwa section 8 of Sexual Offences Act na defilement cause penetration kwa sexual organs za mtoto. Kisheria mtoto ni mtu ako less than 18 years na ndio upatikane umedefile mtoto. Prosecution kuna vitu tatu wanafaa kuprove. Ya kwanza ni age. Age inaweza prove na birth certificate, mzazi ama guardian wa mtoto, daktari through examination na pia observation na common sense. Ukiangalia mtu hivi unaweza sema ako over 18 ama ako under 18. Ya pili ni penetration, lazima prove uliingia kwa sexual organs za mtoto. Penetration inaweza kuwa complete ama partial, so hata kama umeingiza kidogo, hiyo ni penetration. Pia si lazima uingie na chuma, ukiingia na vidole ama biro, pia hiyo ni penetration. Penetration hujulikana mtoto akiwa examined na daktari. Daktari kwa ripoti yake ata indicate kama kulikuwa na penetration, so ni vizuri kupeleka mtoto hosi haraka. Ya tatu ni identification ama recognition. Identification ni wakati mtoto ajui mtu mwenye alimnajisi but alimuona sura, so itabidi ampoint out aonyeshe ni nani alimnajisi. Recognition nayo ni mtu anajua, maybe ni babake, mamake, sistake ama house manager. Once umekuwa convicted na magistrate after kusikiza prosecution and defense case, atakusentence. Sentencing inadepend na miaka 11 and below ni life imprisonment, 12 to 15 not less than 20 years, 16 to 18 not less than 15 years. Hiyo yote nani anajileta? Mtoto ana consent, ndio maana gava protect. However, kuna venye koti zinasema siku hizi, si lazima ufungwe miaka yenye iko kwa act. Kama circumstances zina allow, unaweza fungwa miaka less kuliko yenye imewekwa kwa act. Kama umelearn kitu kutoka kwa hii video, subscribe, like, comment and I will see you in the next video.